Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassani ameyazungumza hayo wakati wa kufunga mkutano mkuu wa maafisa wakuu waandamizi wa Jeshi la Polisi na maadhimisho ya miaka 60 ya Jeshi la Polisi, hafla ambayo imefanyika katika Shule ya Polisi Tanzania iliyopo Moshi mkoani Kilimanjaro.
Huwezi kutia thamani maisha ya mwanadamu, huwezi. Huwezi kufananisha uhai wa mwanadamu kwa ubora wa hadhi ya mtu, kabila la mtu, asili na jinsia, umri au majumui wake, yuko kwenye kundi gani, ni mwanachama wa wapi, anashiriki wapi. Hakuna thamani hiyo kwenye maisha ya mtu. Katika hali yoyote ile, uhai wa mwanadamu ni jambo adhimu sana, na ndio maana uhai wa Mtanzania unalindwa na Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kama ilivyoelezwa katika ibara ya 14 ambayo inasema kila mtu anayo haki ya kuishi na kupata kutoka katika jamii hifadhi ya maisha yake kwa mujibu wa sheria. Sasa kwa wote tunaotumikia wananchi katika nyadhifa mbalimbali serikalini, huwa tunapitishana kwenye kiapo cha kulinda katiba ya nchi katika kutimiza majukumu yetu. Sasa nimtake kila mmoja wetu tuwajibike kwa viapo tunavyoapa. Niseme kwamba baada ya tukio lile nimekuwa nikiangalia maoni ya viongozi mbalimbali wa kisiasa, viongozi wa dini, baadhi yao wakiniomba nikemee mambo hayo, maoni ya wazee mashuhuri, mmemsikia mzee wetu Mzee Butiku naye kasema, wawakilishi wa mataifa ya nje hapa nchini nao wametoa tamko, jumuiya za kiraia na wananchi kwa ujumla na wenyewe wamesema walioyasema. Hisia za makundi yote niliyoyataja zikiibuliwa na kifo kimoja tu cha ndugu yetu Kibao, lakini kuna vifo vinasemwa muda baada ya muda. Watoto maalbino wanakatwa mikono, wanauliwa. Watoto wadogo wanachukuliwa, wanakatwa sehemu nyeti, wanatupwa, sijui nani wanauliwa. Baba kamuua mtoto, mtoto kamuua baba, sijui kizee gani kaambiwa mchawi kauliwa. Yani hivyo mpaka leo asubuhi IGP kanipa ripoti huko Dodoma, watu watatu wamekutwa chumbani wameuliwa, watu watatu. Lakini yanapotokea haya yanatokea kwenye maeneo yetu huko, lakini kimya mpaka polisi ibuke iseme, wengine hawasemi. Lakini inashangaza kwamba kifo cha ndugu yetu Kibao kimeibua wimbi kubwa, kulaani, kusikitika, kulaumu, kuita serikali ya wauaji, kufanyaje. Hii sio sawa. Kifo ni kifo. Tunachotakiwa kufanya Watanzania wote, tukemeane, tusimame imara kukemea mambo haya. Damu ya Mtanzania ituume, tusiwe tunamwaga damu bila sababu.